Wamliwao waganga, wamliwao waganga, wamliwao waganga, wamliwao waganga, kuku yangu ya muhanga, wamliwao waganga. Mama, eleza shida yako.
Ndio. Sisi tumekuja hapa, huyu mwanangu ameanguka ghafla. Hatujui tatizo ni kitu gani. Tunaomba tusaidie mganga.
Usijali, umefika, mimi ndo umeatimba. Wamliwao waganga, wamliwao waganga. Mama, mtoto wako hana tatizo lolote. Wamliwao waganga, wamliwao waganga, wamliwao waganga, wamliwao waganga, kuku yangu ya muhanga, wamliwao waganga. Mama, nimesemaje?
Ndio. Hana tatizo lolote.
Sawa sawa, mtoto wako hana tatizo lolote. Una wasiwasi tu mama, una wasiwasi. Lakini kabla hajaamka, nina msisitizo. Kuweni makini mama, kuweni makini mama kwa jambo linalokuja. Umenielewa?
Ni jambo gani hilo mganga? Oh, mwanangu Rahma umeamka. Asante Mungu. Tuko tuna hofu juu yako.
Tulia mdogo wangu, hapa tuko sehemu salama.
Mama, si kwa mganga hapa.
Ndio, naomba tulie mwanangu. Sawa, tulia.
Kwa nini nipo hapa? Kaka na mama, nahitaji kwenda nyumbani.
Sawa. Tulia, tulia utaumia.
Usiogope, usiogope, mimi ndio mganga umeatimba. Mama, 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 unaweza kwenda.
Ndio. Haina shida kumpa dawa.
Mama, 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 unaweza kwenda.
Chakula kitamu sana mdogo wangu. Samahani kwa yaliyotokea, haikuwa kusudi langu. Mama kanishawishi.
Wala sio kishawishi. Hayo yote umeyataka mwenyewe. Ni kwani mama akwambie upumbavu afune unafanya. Haijalishi hajatuzaa ila mama ni mama tu. Mpe heshima yake.
Mbona unatoa maneno makali mdogo wangu? Sio kupenda kwangu. Hapa mwenyewe najuta.
Msichokijua, humu ndani nachukia wote kwa mlichokifanya. Hamstahiki hata kupewa heshima. Waone.
Rahma yuko wapi? Mshagombana eh? Mbona mimi chakula? Maana nyie hamchelewi kugombana.
Sio hivyo mama. Haya yote umeyataka wewe. Nimejaribu kumwomba msamaha kwa yaliyotokea, hakutaka kunielewa.
Wewe umezidi. Unamsema kazi gani? Eh? Afu ndika jambo umeleka rohoni sana, si ndio? Hebu jiachie bwana. Ni mama kama mimi hapa ndipo kujitanua. Wewe vipi?
Hapana mama, mimi mambo yako siyataki tena.
Sababisha nichukiwe na mdogo wangu kwa mambo yako, kwa sababu yako.
Afu na kelele sana, si ndio?
Kwa hiyo maneno yako mimi sitaki tena.
Una kelele itakuponza. Hivi unakumbuka jana mganga alichosema kwamba kuna jambo litatokea, ila mimi siamini maneno yake sana. Hakuna jambo lolote.
Hayo mambo yako mimi siyataki tena. Unafanya nichukiwe na mdogo wangu kwa sababu yako.
Bwana, utajua mwenyewe.
Wewe maneno yako sitaki tena. Sitaki.
Kwa hiyo unasusa kula, si ndio? Unasusa unakula. Weloshie.
Mimi sili bana.
Suseni wala mshughulisha sasa.
Hodi. Mama Nu.
Be! Karibu shoga. Za siku.
Nzuri tu shoga yangu.
Kwema, lakini mbona saa hizi shoga yangu?
Kwema.
Toka siku tulivyoachana kisimani ndio leo tunaonana tena.
Hey. Mambo mengi tu shoga yangu.
Mpaka leo umenitembelea, kweli umeamua leo.
We acha tu.
Karibu shoga yangu kae.
Asante.
Kiti hicho. Ukae kwanza. Maana ni muda.
We acha tu.
Niambie. Kwema kwanza huko.
Yaani shoga yangu mpaka unaniona hapa, jua nina tatizo. Mimi kuna kitu nataka nikuambie. Yaani hiyo tatizo ni aibu hata kuelezea mbele za watu.
Kwa nini?
Tena sijui hata nikueleze nini. Mamangu na kakangu wana mahusiano. Sasa mimi nataka waachane.
Kaka yako wewe. Unaniambia kweli au unanitania?
Nimewashuhudia kwa macho yangu mawili.
Hey.
Sasa mimi nataka unisaidie. Sitaki hili jambo lijulikane kwa watu na ni aibu sana.
Yaani ina maana mamako ndo amefikia kiwango cha kutembea na kaka yako.
Mimi hata sijaelewa.
Ina maana hana aibu. Au kwa sababu hajawazaa ndo maana anawafanyia vitu kama hivyo.
Labda itakuwa
Yule mama kweli hana adabu. Jamani, nimemshusha hadi samani. Sikutarajia kabisa kama atafika kiwango cha kutembea na mwanawe.
ni mtu mzima lakini hana akili. Nishauri basi shoga yangu, najua mimi nakuamini sana wewe.
Mimi najua unaniamini na ndio maana umekuja hapa. Sasa hapo umefika kwa mshauri mwenyewe.
Haya.
Basi sikiliza. Kesho wahi mapema nikupeleke kwa mganga. Inawezekana sio bure amemroga.
Kwa nataka useme sio bure atakuwa amemroga.
Yaani itakuwa sio bure, nakwambia, sio bure kabisa. Haiwezekani kwamba Rushie tu akubali tu atembee na mama yake. Mimi sikubaliani na hilo.
Nishapata picha. Kakaangu hawezi kufanya upuuzi kama huo. Itakuwa kaenda kwa mganga kampa dawa ili wafanye hicho kitu.
Na ndio maana nakwambiaje, na wewe kesho uwahi tukupeleke kwa mganga tatulie tatizo lako.
Alafu tufanye haraka ili jambo lisijulikane.
Basi sawa, wala usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Mimi namwamini mganga atakusaidia. Wewe karibu.
Asante.
Ila kesho uwahi.
Nitawahi shoga yangu, wewe usiwaze tu.
Muokote mbayaya, ambayaya leo muokote mbayaya. Huko nyumbani kwetu kuna mikoba miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli mbayaya. Mama, nakusikiliza.
Nimemleta shoga yangu ana matatizo, nilikuwa naomba umsaidie. Na nimemleta hapa kwa sababu nakuamini mganga.
Mbayaya, muokote mbayaya, ambayaya leo muokote mbayaya. Huko nyumbani kwetu kuna mikoba miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli mbaya. Usiwe na wasiwasi, mimi najua rafiki yako anasumbuliwa sana kwao, mamake na kakake wamependana. Je, uongo?
Kweli mganga.
Uongo? Nasema urongo? Mbayaya muokote mbayaya, mbayaya leo muokote mbayaya. Huko nyumbani kwetu kuna mikoba Miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli mbaya. Sasa naomba nipe mkono wako. Nipe mkono wako, nipe mkono wako, usiogope. Na mikoba miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli mbaya mbaya. Mama, nitakupatia dawa ukampatie.
Sawa mganga.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Huko nyumbani kwetu we, kuna mikoba miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli mbaya mbaya, muokote mbaya mbaya leo muokote mbaya. Kamata hii. Kamata usiogope. Kamata. Kamata usiogope. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Hiyo dawa niliyokupatia hiyo, naomba ukampatie shoga yako, lakini masharti yake, tunaelewana? Masharti yake, unaenda kuchoma chumbani kwa mama yako anapolala. Hakikisha, naomba uwe makini, asikuone mtu yoyote. Umenielewa na hilo?
Ndiyo.
Umenielewa? Mnaweza kwenda, hakuna tatizo.
Asante mganga.
Usijali, mimi ndo umeyatimba. Huko nyumbani kwetu kuna mikoba miwili, nikifa mimi namwachia mwanangu kweli
Hiyo shogangu, ukifika uchome kama ilivyo, sawa?
Sawa mama.
mbaya mbaya, muokote mbaya.
Nitafanya hivyo kama
Umeyatimba? Kunaendelea nini? Ndani kwako mimi kachoma dawa ni nani?
Kawe, huu mchezo hutoweza wewe. Ni mwanao Rahma ndio aliochoma dawa hiyo. Amekuja hapa yeye na rafiki yake.
Hivi tena nitafuta nini mimi? Maana napenda kuingilia mambo ya watu wazima jamani. Kama mchezo ataweza yeye, ngoja tuone kama ataweza.
Kawe, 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 huu mchezo nimekwambia hutoweza wewe, ila yeye anauweza, na usipokuwa makini utalichungulia kaburi.
Una maana gani kuniambia hivyo mganga?
Kawe, kawe, unaweza ukaenda, afu ukirudi hapa nitakwambia nina maana gani.
Yaani huyu mtoto jamani, huyu mtoto.
Unaweza ukaenda Kawe.
Kwenda kwa mganga huyu. Darasa ani hajazoea sana mambo hayo kabisa. Ile dawa yake moja nitamkomesha.
Kama nashoshika na wezia huko.
Mama Rahma, shikamoo.
Mama Rahma, shikamoo. Hivi wewe maisha yako yanakushinda ya kutelekeza mtoto mdogo badala ya kufuatilia familia zetu, si ndio?
Hapana.
Nakupa onyo. Kaa mbali na Rahma.